Ni nini ambacho kinawafanya wasanii wa Chuga kama wanakuwa wana movement slow sana? Kwa mfano tumeona kundi what inaitwaje, Jambo Squad walikuja na moto mwingi sana, lakini kama ule moto umekuwa sio wa kasi tena.
Jambo Squad.
Tumeona pia watu wengi sana, wasanii wengi sana wanakuwa wanatoka Chuga, lakini kama kuna sehemu moto unapoa. Ni nini? Ni kukaza sana au ni wakisharudi nyumbani wana relax au inakuwaje?
Of course hii sitapenda kuongelea tu kwa Chuga, hii napenda niongelee kwa Tanzania nzima.
Aha.
Wasanii wengi wanapenda kudelay kutegemea movement moja tu.
Mm.
Umeona, yani wanategemea tu huo muziki. Msanii akishapata kajina kadogo, basi ni bwete, maisha yake ni studio. Baba saa ngapi? Nakuja hapo, umeandaa mdundo, nakula mashada, ma drinks, manini, hauna tena future plan B, umeona eh? Kama mimi hapa mimi ni chef, mimi ni mlamba mwiko.
Yeah.
Sometimes muziki nikiona mawimbi yake yanakataa sana, narudisha majeshi yangu yote kwenye jiko.
Jikoni.
Umeona pale pale napata invest hela yangu ya kutosha, hata meneja akizengua naweza kushuti mwenyewe, simtegemei meneja.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi wanapozwa na mapromota. Mapromota akishaona umevaa jinsi mpya unaringaringa, akikuita uje kwa wakati anakupiga chini.
Anakuacha.
Unaanza kuwa na mawazo, sijui nitafanyaje, sijui nini. Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania nzima wasanii wawe na plan B. Kama nyewe mnajiongeza, mkitoka hapa mnapiga mbanga zingine, mnarusha kwa mtandao, mko na mbanga hizi. Kwa nini wasanii washindwe kuwa na mbanga zingine? Ile kujifungia tu ndichi, unashindwa hata nani kula popcorn au mahindi, unaanza kusendi sendi watu.
Mm. Mm.
Hiyo pia ni mbaya. Inabidi uwe na plan B.